Viva! Viva! Wanabunge viva! Viva! Nimesikia maneno ambayo sijasikia kwa muda mrefu. Acha nianze na kitu moja. Nianze kwa kusema nimesikia kuna serikali ya kupanuana, kuna serikali ya mapanuzi, sijui bread. I know this government, number one, it's a blood-based government. And the reason I'm saying this is kuna watu wanasimama hapa wanatuambia tusitaje mambo za abduction, ati tusicheze na mambo za abduction.
Yes.
Is it happening or not? That's the answer. That's the question.
It's not.
Is it happening or not?
Not.
Are we seeing for ourselves? Ni vitu tunajionea kwa macho ama ni vitu tunaambiwa?
Tunaambiwa.
Ni vitu tumejionea. Vijana wanakufa kiholela. Tulitoka kwa streets wakakuja wakatufuata nyumbani. Saa hii tuko hapa tunacheka, watu wanasifu serikali na kuna vijana wamelala hapa mochari. Na something very confusing ni ile siku watu wameambiwa jipresent kwa koti ndo vijana wanapatikana. And then watu wanasimama hapa wanatuambia let's smile and be happy for nothing. You want to tell them this, number one, you can't tell us SHA is working and you are busy arresting the patients. How can you arrest a patient akienda kufanyiwa operation, alafu unaniambia SHA inafanya kazi? Na unamshika juu anakuambia asipati service yenye nafaa kupata. Kwa nini unashika watu wakiitisha haki zao? Alafu unasimama hapo unatuambia SHA she shit ina work. You want to tell them this. Tumeona hizi mambo sana. Ruto has tried playing all cards. Amejaribu kupiga vijana, ameshindwa. Amejaribu kupiga vijana kwa mtandao, ameshindwa. Saa hii anajaribu kucheza kitu inaitwa tribal card. Anajaribu kuisolate one community. Let me ask a question. Ruto akifanya watu wasipate matibabu, ni community moja haijapata? Ruto akifanya masomo ikuwe ngumu, ni community moja inaumia? Si Wakenya wote ndo wanaumia? Na kwa nini wanajaribu kutufanya wajinga? Let me ask a question. Who has killed public entities more than Ruto?
Like which one?
Nani amefanya hakuna kitu inafanya kazi hii Kenya kuliko Ruto?
Which one? Which institution?
And then you're here telling us about things that has passed. Mko hapa mnatupea history na tuko current. Tunajionea hizi vitu kwa macho. Mko hapa mkituambia kaeni na hizo point zenyu.
What's your point of order, sir? What's your point of order? You started carrying your hands.
Mko hapa.
We were not asking
Let me tell you something.
Sawa, wacha endelee, utakuja. You will come. You will come.
Let me continue.
Sawa, proceed.
Let me continue. Ukiona ng'ombe zinalia unajua zimedungwa sindano.
Mr. Speaker, member is calling
I won't withdraw. You didn't withdraw. I won't withdraw.
I did not call anybody names.
Your time has passed. Wacha niongee.
Mr. Speaker, I have a point of order.
Just use parliamentary language.
Yeye alitumia.
Which one?
You are here threatening us.
How?
Ati sijui utaongea mpaka ujisikie.
Kwani hiyo ni mbaya?
Proceed, proceed.
It's my time.
Haya, tutulie. Tupatie time.
Simple. Let me say this.
Wewe unaweka feelings kwa microphone.
Let me feelings niko nazo mingi sana juu watoto wamekufa hapa.
Na mtalia sana hii mlima ili sasa mtaona.
Sawa, sawa.
Iko watu, iko haya, bunge viva. Bunge viva. Bunge viva. Viva. Ruto must go. Ruto must. Ruto must.
Nyinyi ndio mlima itaona naye. Nyinyi ndio mlimweka. Nyinyi ndio mlimweka. Nyinyi mlima ndio mlimweka. Nyinyi ndio mlimweka.
Kama siongei
Nyinyi ndio mlimweka. Nyinyi ndio mlimweka.
Continue by saying this. Kuna watu wanatuambia ati we won't vote because of the economy.
Order, order, order.
Kuna watu wanatuambia we won't vote because of the economy.
Yes, we won't.
Ati wanatuambia they have been there.
Yes.
We want to tell them this. We don't care whether you have been there, whether you will continue being there. One thing we know is we must bring our country to shape.
Where?
And if it is not now, it's never.
How?
We want to say this. We want to say this. As the youth, na mimi siongei kama mtu wa, mimi I don't care whether kuna mtu wa mlima, whether kuna mtu wa samaki, wa miwa, we don't care. What I want to say as a youth of this nation, our dreams are at the verge of becoming extinct. Tulikuwa tunaimba Vision 2030, sasa hata hatuna vision. Tulikuwa tunaambiwa huyu mtu mwenye ametuambia kuhusu SHA is the same person who stood up and told us free laptop. He is the same person who has been here. Si ati amekaa hapa miaka 2 peke yake. But what we know is, na hii ni kumalizia, kuna hii kitu, kuna hii mnyama inakuja very soon inaitwa Finance Bill. Finance Bill 2025. Nitaguza. Kwani ni yako? Finance Bill 2025. We want to tell them this. We want to tell them this. We are watching. Kenyans are watching. Hakuna venye mtakuwa mnatuambia, nimeona wana propose ati NSSF itakuwa itaongezwa double. Hatuwezi kubali. The employed youth of this country and those who are unemployed wote wanakandamizwa. Tumesikia mzee mwingine mwenye kipara anaitwa Kabogo akisema ati I'll shut down the internet. Ati mtu mkubwa hivi anasimama na kipara yake anasema I'll shut down the internet. Yeye mwenyewe ukimwangalia asha shut down. And then ako hapa anatutishia. We want to tell you this. The same way they have, sawa kumalizia, the same way they have told us. Whether they like it or not, we will take our country back. Na si tafadhali.
The member was rising on a point of.